Bwana, kuelekea mwishoni mwa ligi kuu, kuelekea pia dirisha kubwa la usajili, timu zinajipanga kusajili wachezaji ambao watawasaidia msimu ujao katika maeneo mbalimbali, na ni kwamba tetesi zinasema kwamba klabu ya soka ya Yanga wapo kwenye mpango wa kumsajili beki wakati wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Henock Inonga Baka. Kama mambo yataenda vizuri, basi jamaa anaweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, na taarifa zinasema kwamba ni kwamba mabosi wa klabu ya soka ya Yanga wapo kwenye mazungumzo na Inonga mpaka sasa hivi kuhusiana na yeye kujiunga ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi wa kati, na kama mambo yakienda vizuri, basi jamaa atajiunga na klabu ya soka ya Wanajangwani. Lakini pia kwa upande wa klabu ya soka Simba pia wanaangalia pia uwezekano wa kubakisha wachezaji wote muhimu ambao wamekuwa muhimu pale klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini kama Yanga wakitoa pesa ndefu, wakitoa hela ndefu, basi Inonga anaweza akajiunga na klabu ya soka ya Wanajangwani. Lakini pia ukiachana na klabu ya soka ya Yanga, pia klabu ya soka ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco iliyopo chini ya kocha Nasreddine Nabi, inayo pia ni moja ya timu ambayo wapo kwenye malengo makubwa au wapo kwenye kinyang'anyiro kikubwa cha kupata saini ya Henock Inonga Baka ambaye amekuwa na wakati mzuri kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia hata kwenye timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana. Sasa ni kwamba we kama shabiki wa Simba lakini pia shabiki wa Yanga, unaonaje hili swala kwamba Inonga baki Simba ama aondoke aende Yanga au aende klabu soka FAR Rabat? Maana za chini ya kapeti ni kwamba Yanga wapo kwenye mazungumzo na Inonga na wapo ni kama vile wanahitaji sana saini ya Inonga ili aende kuongeza nguvu katika eneo la beki wa kati. Mimi naitwa Godson Jackson, hii hapa ni Mvumo TV, tunavuma kwa uzuri kabisa popote pale ulipo.